Na siku moja tu baadaye viongozi wapya kuteuliwa, huku barua iliyodaiwa kuandikwa na katibu mkuu wa chama hicho kuhusu mabadiliko ya uongozi wa bunge hilo kikashifiwa vikali. Wanji Sostin na mengi zaidi.
Siku moja baada ya naibu kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti ya Bungoma kujiuzulu, nafasi hiyo imezibwa na Bethwel Mwambu wa Mbakalo, naye Jane Ingo akitoa nafasi ya kiranja mdogo kiongozi wa wachache.
Hawa sasa ndio the bona fide leaders ambao watafanya kazi na mimi kama their leader na pia Mheshimiwa Sudi kama minority whip. Sasa sisi tunataka kusonga mbele na mambo ya chama, tuhakikishe misimamo yetu ya chama inaenda mbele na kile kitu ambacho tunastahili kufanya kama wanachama wa Jubilee tuiendeleshe katika bunge la Bungoma.
Ningependa kushukuru wanachama wetu wa Jubilee na kuwahimiza ya kwamba tutafanya kazi pamoja, tutafanya kazi kwa umoja, kwa imani na kwa upendo. Na wakati wowote mimi niko tayari kusikia kutoka kwa wao na kufanya consultation kwa karibu sana.
Wametoa wito kwa waliong'atuliwa kujiunga pamoja na uongozi mpya na kuendeleza kazi ya chama hicho, wakitaja kuwa wapo nyuma ya Rais Uhuru Kenyatta.
Kwa sababu sasa wametupa na sisi, ingekuwa ni bora ya kwamba waje tufanye kazi pamoja. Nimesikia mwenzetu mmoja akiwa analalama na tetezi ya kwamba atakuwa sasa kiongozi wa upinzani, jambo ambalo halipo katika bunge hili. Sijui ni kwa nini anauoga ya kwamba huenda sisi hatutafanya kazi hiyo.
La mwisho nataka kusema ya kwamba sisi kama Jubilee tunataka kuhakikishia ya kwamba sisi tuko imara nyuma ya president wetu kama party leader na nyuma ya deputy president.
Hata hivyo, wametupilia mbali barua iliyokisiwa kutumwa na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju kuhusu kufanyika kwa marekebisho ya viongozi wa chama hicho katika bunge la kaunti ya Bungoma.
Kulikuwa na barua ambazo zilikuwa za porojo ambazo zililetwa kwa email ya speaker ya kusemekana kwamba Secretary General wa Jubilee ameleta mabadiliko katika assembly ya Bungoma. Hiyo barua iliangushwa jana na speaker, akasema hiyo barua ni ya porojo na kwamba wale waliohusika na mambo ya kuleta barua ya uongo tutaendelea kuchunguza hiyo barua tujue ni ya kina nani.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.